Amemaliza. Wabwenyenye wote wale walinyakua shamba Toi, title zile zilikuwa hapa ndani, gavana amerevoke, hakuna title hata moja.
We want you to confirm to us that the land upon which we are doing this business belongs to county government of Nairobi.
Wakati uliopita kulikuwa na watu ambao wameshika title ambazo ni fake. Wanasema ati Toi Market ni yao. Tumeenda kotini, tumewashinda. All fake titles ya Toi Market are revoked by the county government of Nairobi. Tumezitupilia mbali. Jana nimekuwa kwa National Land Commission for 5 hours. Tutatoa cheti miliki ya Toi Market under the county government of Nairobi. Kwa sababu last time hao ndo walituzuia tusijenge ile ukuta, tulikuwa tumeweka 100 million kwa budget. Lakini kwa sababu hiyo mambo ya hiyo fake titles walituzuia. Mimi nimeongea na baba Jakom. Unajua baba ni baba yangu. Baba yangu mwenyewe tumeongea na yeye. Akakuja Monday. Akaniambia, kijana wangu, acha kufikiria mambo ya kesi, jenga soko. Na soko tutajenga. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So tumekubaliana, tuko na mawaziri wetu, tuko na chief officers. Kitu ya kwanza ni ukuta. Mambo ya moto, naambia poleni. Siku hiyo kulikuwa na moto pahali saba Nairobi. Kulikuwa na moto Kayole, kulikuwa na moto Umoja, kulikuwa na moto Mathare, walichelewa. Nimeamrisha kuanzia leo, ukienda DC utapata gari ya moto iko hapo. Saa hizi sani sani, na hiyo gari si ati tunatarajia moto ingine, lakini kukiwa na moto isitoke mbali. Tunaongea na Kura, ile ilikuwa site ya kutengeneza barabara ya Lang'ata Link, hapo tutengeneze fire station. Wache kufikiria mambo ya kule Jamhuri, tulete, si ni sawa? Kuna watu tumepoteza walikufa. Nilisema hata kama iko mbaya namna gani, lazima nikuje nione, niseme pole. Wale ambao walitupa mawe sina shida nao, na vile walitupa, mimi sikukimbia. Mimi ni mwanaume, nilitembea kama Rambo, na nikasema, wengine wakaniambia, Sakaja, watu wa Toi wamekupatia aibu, wamepatia serikali ya Nairobi aibu, achana nao, usiwaletee msaada, wacha waone shida ya kufanya aibu kwa serikali. Waliniambia achana nao, uko na constituency 17, Kibra ni moja. Niliwaambia washindwe, hao ni watu wangu, mimi nitarudi, nirudi mwenyewe, kwa sababu mimi nawadhamini, mimi nawapenda, mimi na walombo tovu. Tuko pamoja. Ile mawe ilirushwa ndio tutatumia kujenga, sio hiyo? Tunaelewana? So kwa watu wa soko, najua kuna ile pesa huwa mnalipishwa, si ndio hiyo? Mumeumia. Mimi nawasikilia, yani nasikia mmeumia. Nimesema kwa miezi 3 hakuna kulipa hata shilingi. Nimefanya full waiver. Watu ya soko, last time nilikuja nikasema naleta msaada. Wale nilituma hawakusema niko kwa hiyo mpango. This time nimeleta mwenyewe. Sasa iko malori hapa ine, mabati karibu 5,000. 5,000. Hawa viongozi watahakikisha kila mtu anapata mabati. Sawa sawa. Isiyo watu wachache wanapata mia mia ama 50, wengine wanakosa. Alafu kazi ya ujenzi ianze. So mimi naomba mkiona surveyor wa county, mkiona ofisa wa county wamekuja kupima, muwapatie nafasi yao. Mimi ndo nimewatuma. Tuko pamoja? Wale vijana wetu wameenda kutrain kama constables, ndo watakuwa wanachunga hapa. Mnaelewa? Benjamin, hii soko ni ya watu wa Nairobi.
Wale wamepatia kandarasi ya kuchunga wamalize kandarasi yao. Take charge. Take charge. Hapa watu wa uniform, wale ambao wamevaa uniform ya city county waje wachunge. Ni sawa? Inaweza haiwezi? Haya, warembo mpo? Warembo hai, warembo mwa, si mnajua nawapenda. Tumekubaliana kazi mtaani lazima irudi, si ndio hiyo? Si wakati ilikuwa mzuri. Mimi nimekaa na viongozi, tutapangana akina mama wapate nafasi yao. Kule Kibra Primary tayari Monday contractor anaanza hiyo kazi. Hapa lazima tuwe na stima, tuwe na maji, tuwe na choo, si ndio hiyo? Ili muuze kwa usalama, muuze bila kusumbuliwa. Tumeelewana? Mtakubali nirudi tena kuangalia progress? Mtakubali turudi tena kuangalia progress? Sasa mimi nawauliza swali moja kama kijana wenu Sakaja, gavana ambaye ana walombo to Mbweksere, hebu nionyesheni Mbwekse ya Kibra jameni. Mbwekse, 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 Mbwekse.
Kila mtu nitahakikisha kwamba amepata nini? Mabati, sawa sawa. Ya pili, gavana akitoka hapa, gavana tupitie pale kwa kiwanja ujionee. Tukitoka hapa tuende pale kwa kiwanja ujionee, sawa sawa. Wa vijana wote wa ball, tukitoka hapa tuende na gavana wapi?
Zile ahadi zote Gavana Sakaja alipea soko ya Toi ameanza kutimiza leo, si kesho, si next week, ni leo. Mabati 4500 tutawafikia. Mambo ya Woodley Stadium tumemaliza. Contractor anaanza kazi next week, na tumeambia contractor ni lazima kazi ya local labor iende kwa vijana wa Kibra. Mtafanya hiyo kazi? Wana Kibra oye! Wana Kibra oye! Barabara bila jama amefika, si ndio? Mnakaribisha gavana tena, mnamkaribisha rudi na rudi tena. Matakwa yenu yote yatatimizwa, si ndio? Wao vijana, wamama, wazee wote. Na pia nilikuwa nimemwomba nafasi za kazi zikipatikana pale City Hall Green Army, vijana wapewe, si ndio?
Hebu tupigie mkono Sakaja gavana wapi? Wapi wapi kukaribisha Sakaja?